Back and finding Richarlison!
Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den.
Another right hand lands.
Na sababu lukuki za kuhakikisha mimi na wewe tunapatana, iwe ngalawa iwe mashua, lengo kubwa ni kufikisha nchi kavu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na si mwingine El Capitano hapa nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambua kama mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambua kama Adventure247 TV. Kijiwe ni kimoja tu, ni sports interview. Tunakutana na watu mbalimbali maarufu kuweza kupiga nao story, na leo tumekutana na mwamba mmoja hapa ambaye anatokea kule Tanga, Mangush, Coastal Union, winga Teleza, winga maji ya Dawasco. Wanamuita Vicent Aboubakar, ndio ambaye tunaenda kupiga naye mastori mengi sana leo. Unataka kujua kitu gani kutoka kwake? Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mimi leo simwache, niko naye sako kwa bako kuhakikisha kwamba tunapata yale mastori yote kutoka kwa Vicent Aboubakar, na niko naye hapa. Bwana, mambo vipi mkali?
Poa, inakuwaje?
Fresh kama kawaida kabisa.
Kama kawa.
Mbona kama umepoa hivi?
Kama kawa. Ah, nimetulia, unajua.
Au sio mitaa yako?
Yeah.
Bwana, na kwa Bozen hapa Kigamboni ndio ametubariki eneo, na mwisho wa siku tunaweza kufanya yetu unyama unakuwa ni mwingi sana, unaweza kufika katika kipande hiki na ukapata vitu vingi zaidi. Bwana, mimi nakufahamu Vincent, lakini mtazamaji anayekufuatilia hapa anaweza asikufahamu. Tuambie historia yako kwanza, ulitokea wapi, ukapita timu gani, ukapita sehemu gani mpaka leo hii tunakufahamu kama Vicent Aboubakar kutoka Mangush Coastal Union.
Ah, okay. Mimi naitwa kama ulivyonitaja, naitwa Vicent Aboubakar. Sehemu nilotoka na nilipozaliwa ni Tabora, wilaya ya Uyui, kijiji kimoja kinaitwa Igalula. Historia yangu fupi, nimecheza mashindano ya Coca-Cola. Baada ya hapo nikarudi nikacheza Polisi Tanzania kama under 20. I mean Polisi Tabora. Kipindi kile timu zilikuwa bado haijawa Polisi.
Ya majeshi tofauti na timu tofauti tofauti.
Yeah. Baada ya hapo nikaja Dar es Salaam, nikajiunga na timu klabu moja inaitwa Kiluvya. Baada ya hapo nikaenda Maji Maji, nikacheza DTB. DTB tukaipandisha, wakaibadilisha ikaja, ilivyopanda ikaenda ligi kuu, ikawa inaitwa Singida Big Star.
Daraja la kwanza. Singida Big Star.
Yeah. Baada ya hapo mimi nikaachana nao, mkataba wangu ulivyoisha nikaenda Coastal.
Coastal Union na Mangush.
Yeah.
Ulipokuwa DTB kwa maana ya Singida Big Stars, simu ilivyoita kutoka kwa viongozi wa Coastal Union siku ya kwanza kabisa ndio simu inaita kwamba bwana, tunahitaji saini yako, lakini tunahitaji huduma yako hapa Coastal Union. Kitu cha kwanza au taarifa za kwanza ulimpa nani? Yani kuonyesha ile kwamba yes, sasa watu wameniona natoka katika mkoa mmoja kwenda katika mkoa mwingine, natoka katika timu moja kuelekea katika timu nyingine. Ulijisikiaje na mtu wa kwanza kumpa hizi habari alikuwa ni nani?
Binafsi kwanza sikuweza kumwambia mtu yoyote kwa sababu unajua mambo ya usajili yanakuwaga yapo kimya kimya sana. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kumwambia mtu yoyote kwanza kwa sababu hata kipindi naenda Coast, nafikiri watu wangu wa karibu wengi sana walikuwa wako busy busy na mambo yao, kwa mimi nikataka niende tu kwanza kimya kimya kwanza, alafu baadaye watakuja kujua wenyewe baada ya klabu kunitambulisha.
Au ndo mambo yale ya 10% yale kwamba bwana, macho kuona tunasikia unaenda Coastal, watu wamwaga mzigo mkubwa Bensu.
Hamna.
Bwana, tuachie hata 10 10 mzee, tumetoka wote, tumetoka ligi daraja la kwanza huko.
Wanao lazima utawacheki, watajua tu, lakini sema nani atakucheki.
Umeingia Coastal Union, umekutana na wachezaji wengine, naweza kusema teammates wengine kabisa ambao tofauti na wale wa Singida Big Stars.
Yeah.
Kuna kuwaga na rafiki wa kwanza kabisa yule. Ukiingia tu kwenye sehemu yoyote, hata ukifika shuleni yani ile kuna kuwa rafiki yako wa kwanza kabisa ambaye unaanza naye. Rafiki yako wa kwanza alikuwa nani pale Coastal Union? Baada ya kuachana Singida Big Stars, sasa ndio umefika Coastal, unaambiwa bwana, huyu ndo so, huyu ndo nani, huyu ndo nani. Rafiki yako wa kwanza alikuwa nani? Na tunafahamu katika timu kuna kuwa na yule mtu ambaye roommate. Roommate wako wa kwanza alikuwa nani?
Yeah. Kwa tunatofautiana hapo, roommate wangu alikuwa Miraji, lakini rafiki yangu wa karibu alikuwa Soko.
Soko. Kwa nini Soko? Yani kuna kundi kubwa la wachezaji. Kwa nini Soko?
Unajua kwenye urafiki kuna kuwaga kuna kule kuendana na mtu. Unajua unaweza ukafika kwenye grupu la watu akatokea mtu ambaye mnaendana kwa tabia, matendo yenu, damu zenu zikawa zimeendana tu.
Mungu ndo anavyokuwaga anapanga hivyo vitu. Sababu mwenyewe sikujua kwamba naweza nikakutana na mtu kama yule na nini, lakini ikaja ikatokea tukawa tunaelewana sana kuliko mtu mwingine. Yeah.
Vincent, katika swala lolote, mimi leo hii hapo ukiniuliza labda mtu ambaye alini-inspire au mtu ambaye alinishawishi mimi baada ya kumwangalia yeye ndo mimi nikashawishika labda kuingia kwenye uandishi, haswa huu wa michezo, nitakutajia labda ni mtu fulani.
Yeah.
Wewe umeanza mpira kwenye ngazi za chini huko. Ni nani ambaye alikuwa anakuinspire au nani ambaye alikumotivate? Role model wako alikuwa ni nani? Yaani unaweza kusema kwamba nilimwangalia yule isee nikatamani kuwa winga mmoja hatari sana. Mchezaji gani, awe wa Bongo au wa Ulaya, ni mchezaji gani ambaye alikumotivate?
Sasa sijajua nazungumzia yupi, wa Bongo au wa Ulaya?
Yaani awe wa Bongo awe wa Ulaya. Yaani anaweza kwa Bongo yupo na Ulaya pia yupo.
Wa Ulaya? Wote wapo.
Wa Bongo, tuanze na wa Bongo.
Kwanza Bongo. Mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana nilipokuwa mdogo kipindi kile, nilikuwa mtoto sana, lakini nilikuwa napenda sana kumtizama. Alikuwa winga mmoja anaitwa, jina lake limenitoka kidogo. Sema ni mtu wa zamani sana.
Anacheza timu gani? Alikuwa anacheza
Alikuwa anacheza Simba miaka hiyo.
winga. Ila umemsahau.
Nimemsahau kidogo. Zamani sana.
Muda mrefu yani. Huyo ndo alikufanya wewe uingie katika
Muda. Nilikuwa namsikia sana kwenye redio sana, hapo alikuwa anafanya vizuri sana. Muda mrefu.
yani kipindi kiko kwenye redio sasa na ukatamani utangazwe kama vile Lunya nini?
Kipindi hicho kwenye redio. Yeah. Alikuwa muda wote yani, tunatajwa yeye tu.
Muda anatajwa Lunya Mila nini? Na kwa Ulaya ni winga gani alikuwa kwa sababu tunaweza kusema Ulaya nao ulikuwa unamtazama kwenye TV.
Huyo huyo. Yeah.
Ulaya ni winga gani ambaye alikumotivate akasema
Kipindi kile au kwa sasa?
kipindi kile hata kwa sasa hivi ambaye role model wako unaweza kusema?
Role model wangu Sadio Mane.
Sadio Mane, kutoka Southampton, Liverpool, Bayern Munich.
Bayern.
Kwa nini Sadio Mane? Na unahisi unapocheza ni kama Sadio au watu wanakufananisha na vitu kama hivyo?
Hakuna mtu ananifananisha ila mimi ndo najifananisha naye.
Wewe unajifananisha naye
Kwa sababu ni mtu ambaye namkubali kuanzia lifestyle yake mpaka aina ya upambanaji wake, ni mtu ambaye anajua sana sana. Ananimotivate mimi anytime mpaka leo.
mpaka leo hii na unatamani kumwangalia kwa kila siku.
Kila siku hata out na maisha yake ya mpira, anavyoishi na watu, jamii yake, napenda
Sadio Mane ni mtu ambaye anakumbuka sana alipotoka.
sana
Sadio Mane ni mtu ambaye kituo ambacho kimemlea bado mpaka leo anakikumbuka.
sana.
Umesema unatamani kuishi kama anavyoishi Sadio Mane.
Yeah.
Unapakumbuka huyu mzee?
Nawakumbuka sana tu.
Unapeleka hata chochote kitu kwa kile kituo ulichotoka?
Sana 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 tu.
Au hizo au siri za kambi hizo?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho labda hakifahamiki kwa asilimia kubwa, ni kwamba mimi naweza nikasema labda nakumbuka nyumbani, ila au unajua Sadio yeye kidogo ni mtu maarufu, kwa akifanya kitu kidogo watu lazima kitakuwa kinapaa zaidi.
Kinaenda.
Sasa sisi hapa kutokana na mazingira yetu ya Kitanzania, lakini nakumbuka nyumbani sana sana. Siwezi kusema kwa asilimia ngapi au niweze kuzungumza bana nimefanya hivi nimefanya hivi, si kitu kizuri. Lakini nakumbuka sana nyumbani sana.
Vincent, kuna vitu vingi sana vinatokea. Zamani tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunatamani, siku moja bana nataka niwe rubani wa ndege, siku moja bana nataka niwe mtu fulani daktari, mtu, yani kama ulivyosema kwamba utamani kuwa mchezaji mpira.
Yeah.
Usingekuwa leo mcheza mpira au usingekuwa leo mchezaji wa Coastal, yani usingekuwa katika fani labda ya michezo, Vincent tungemuona wapi?
Kwenye biashara
Biashara. Biashara gani au yoyote?
napenda biashara, yani biashara, unajua mtu mfanya biashara mimi.
Mambo ya kukamata kamata pesa ile. Pesa inaonekana mtu wa pesa pesa sana. Mtu unaonekana unatembea sana mikataba ya watu wewe.
Hamna. Hamna. Basi tu napenda biashara.
Hautembei na mikataba? Hauna historia ya kutembea na mkataba wa timu yoyote labda hivi?
Hapana, sina historia hiyo.
Hauna historia hiyo? Pisa kwenye maisha ya football kuna vitu vingi sana vinatokea. Vitu vingi sana vina pop, yani mkiwa katikati ya msimu, mwanzo wa msimu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ni kitu gani kiliwahi kutokea katika kumbukumbu zako ambacho kikaa mpaka leo unasema ese ile jambo au kuna tukio fulani lilitokea, bwana sitokuja kulisahau hilo katika maisha yangu yote, katika hii career yako ya mpira wa miguu? Ni kitu gani au ni tukio gani ambalo lilitokea, liwe la furaha, liwe la huzuni, liwe la aina yoyote lilitokea ambalo Hata ukikaa na wajukuu zako hautakuja kuacha kuwasimulia.
Yeah. Tukio la huzuni ni kuhusu changamoto tu za mpira wetu wa Kitanzania. Sometimes tunapitia maisha magumu sana unapokuwa uko chini. Usipokuwa na moyo ule wa uvumilivu unaweza ukajikuta kila siku ni mtu ambaye unakata tamaa. Lakini sababu hizo timu nyingine unazoenda, unaenda labda mkoani, changamoto unazokutana nazo za kukosa pesa, unajikuta sometimes unakuwa unajitegemea na upo kwenye timu unajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo inabidi uonyeshe kile ulichokuwa nacho ili uweze hata kupata hiyo riziki ya kula. Kwa hiyo yani maisha fulani hivi ambayo mimi nilipitia ni magumu sana sana.
Kwenye timu gani sasa hapo? ETB, Coastal au huko Majimaji?
Maji maji Songea.
Majimaji ilikuwa hatari. Ni kitukio gani sasa lilitokea hapo?
Ile jeshi. Yaani unakuwa mwanajeshi pale. Yeah.
Na pale ndo ulipima uwezo wako kustahimili.
Wa kustahimili. Niliona kweli mimi sio mtu wa kukata tamaa, kwa sababu tulikuwa tuna wachezaji wengi walikuwa wametoka huku mjini lakini wakaondoka kutokana na situation ya maisha. Alafu na timu ilikuwa imefika mpaka hatua ya playoff, tulifikisha timu ya hatua ya playoff ya kupanda ligi kuu, lakini hatukufanikiwa, tukaja kutolewa na Geita nakumbuka msimu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hilo tukio ambalo hautokuja kulisahau, uliishi katika mazingira magumu sana.
Sitakuja kusahau.
Kwa hiyo mambo ya Faisal yapo ujue.
Hapo.
Ugali na sukari yapo vile vile.
Hapo. Sukari? Hapana. Hiyo sukari Gero sukari.
Ugali na sukari hamna. Bwana Vise katika vitu ambavyo hatakuja kuvisahau, anasema kwamba alipita katika timu ya Majimaji na ilifikia hatua anatoa pesa yake mfukoni, anaweza kujihudumia ingali yuko katika timu. Unaona jinsi gani ambavyo hawa wachezaji tusiwaone tu ambapo wanaonekana kwenye kichupa nini Azam TV na vitu kama hivyo, lakini wanatokea mbali sana, vitu vingi sana wanavipitia. Niko na Vise leo sako kwa bako na kujua vitu vingi sana ambavyo vinamhusu yeye, lakini vinahusu Mangush Coastal Union, timu ambayo yuko nao mpaka sasa hivi hapa, na ni mchezaji ambaye wengi sana wanamfahamu, kashacheza kwenye mashindano makubwa, kashacheza fainali Azam Sports Federation dhidi ya Yanga Africa. Tutapata experience yake, alikutana na kitu gani, alijisikiaje siku hiyo ambayo fainali imeisha na naona Yanga Africa wanaweza kuchukua ubingwa, alijisikiaje? Niko na Vise hapa, tunaenda kuwazungumza yote hapa. Bwana Vise, katika changamoto katika mashindano yote unakutana na yule mtu ambaye hutaki kukutana naye. Kwa maana hapa nazungumza sasa katika nafasi yako unayocheza ya winga, kuna wale mafullback wale.
Yeah.
Unasema leo nikienda kukutana naye huyu leo kuna moto unawaka. Na fullback wengi sana umecheza nao.
Yeah.
Fullback sana wengi sana ambao wa timu pinzani umekutana nao.
Yeah.
Ni fullback yupi ambaye hutaki kabisa, yani si ukisikia unaenda kucheza nao unatamani hata ujivunje?
Haijafikia hatua ya kujivunja. Wachezaji wote wa kawaida tu mimi naona, lakini unajua mtu yote ambaye wewe unapangwa naye kwamba huyu ndo atakuwa opponent wangu, mimi natakiwa nicheze naye. Kwa hiyo kuna dakika zake tu za kuweza kumsoma madhaifu yake na uzuri wake uko wapi, na unaweza kufanya kazi ulichokuwa nacho, basi mnaendana naye, kwa sababu mpira ni ushindani.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo siwezi nikasema kwamba labda huyu mkali sana kuweza kushinda, labda tunakutana na timu nzima labda inakuwa iko bora. Yeah, hapo ndo naona ugumu wa mechi, lakini sio mtu mmoja ndo sema anakusumbua.
Lakini sio fullback. Kwa hiyo Vise hamna fullback yoyote hapa Tanzania anayekusumbua wewe.
Wapo.
Sasa ndio huyo mmoja nataka nimtaje, ukisikia leo naenda kukutana na Kibwana au naenda kukutana na Bruce Kangwa wa dada, yani moto unakuwa hivi yani.
Wao ndo niogope mimi, sio mimi niogope wao.
Yaani wao ndo wanakuogopa wewe. Bwana Vise anasema wao ndo wamuogope Vise, lakini sio Vise waogope wao. Yaani yeye yuko fit kaliki. Yaani alisema kwamba anafuata nyayo za Sadio Mane. Na Sadio Mane hizi kauli huwaga anaishi nazo sana, yani ni mtu ambaye hajawahi kuogopa, ni mtu ambaye anakutana na beki wa aina yoyote. Tuligusia swala la fainali ya Azam Sports Federation.
Yeah.
Ulikuwepo na ulihusika katika ule mchezo moja kwa moja, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Filimbi ya mwisho inapigwa kwa maana ya penalti sasa zinamalizika zile, na unaona Yanga wanakimbia kwenye kona kule wanaenda kushangilia ubingwa. Nipe experience moja ambayo ulikutana nayo pale katikati mwa kiwanja. Achana mashabiki wa Coast kule juu, nitakuja nao baadaye kuuliza swali lao hapa. Lakini wewe kama mchezaji ulijisikiaje? Yani moyo wako ulikuwaje?
Kwanza ile mechi Nililia kutokana na situation ambayo ilikuwa imetukuta kwa sababu ile mechi ilikuwa
Ya kwenu tayari.
amazing sana, mechi ilikuwa ya kwetu. Kutokana na unajua tulikuwa tunacheza na klabu kubwa na ilikuwa inafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa unajua kitendo cha kuwatangulia watu mpaka dakika inaenda 90 na ushenzi, yani dakika za mwisho, alafu wanakuja kusawazisha, anakuja anaongeza goli lingine, tunaenda matuta matuta.
Ilikuwa ngumu sana kwako ile.
Kwa ngumu sana kwangu, japo watu wengi walikuwa wanafikiria vingine, lakini sisi tulikuwa tumejipanga na wale.
Watu walikuwa wanafikiria vipi Vise?
Watu walikuwa wanafikiri kwamba labda anaweza akachukua point kirahisi.
Yaani kwamba ilikuwa ni ubingwa mchekea tu.
Labda fainali tu, fainali ni ya Yanga tu.
Nadhani kashatoka kumpiga Simba pale, moto alikuwa nao ule, kosi anaenda kufa mapema.
Na yeye katoka kumpiga Simba. Na sisi mechi ya mwisho nakumbuka tulicheza nao kwa Mkapa pale. Ilikuwa akifunga sisi ndo nakabidhiwa kombe.
Kombe. Kwa hiyo nyinyi mliwapa kote kote yani.
Kwa yani ile mechi ile ndio ilitufanya sisi tuwe wajeuri mechi inayokuja kwa sababu tulijipanga sana.
Mling'ata meno. Mling'ata meno.
Tulijipanga. Hatungata mimi.
Tukitazama mechi za Coast mara nyingi sana viwanjani ambao sisi tunapata bahati ya kuhudhuria viwanjani.
Yeah.
Imekuwa timu ambayo washabiki wake ni die hard fans, wale watu ambao wanakufa na timu. Kuna yule mhamasishaji au yule muimbishaji ambaye yuko pale Coastal Union. Sidhani kama nadhani unamsikiaga sana yule.
Namjua.
Unaweza kutuambia nyimbo yake moja ambayo inasikika sana masikioni mwenu kipindi mnacheza? Ni nyimbo ipi hiyo?
Atulali lali, atulali lali, atulali lali Coast tulimulali.
Na ile tunataka bao bao bao.
Bao bao. Kwa hiyo humu ndani mkiwanjani vichwa vinachanganyikiwa, mnafanyaje?
Yaani mnasikia tunataka bao tu.
Yaani mnafanyaje watu mwafurahisha hapa? Na wenyewe wanataka goli.
Yule jamaa anaitwa nani kwanza?
Yule jamaa yule, afu yule ni msanii na sema jina lake mimi simjui, namjua kwa sura.
Namjua kwa sura. Na alishawahi labda kutembelea katika kempu yenu labda kutoa hamasa za hapa na pale.
Ya, wanatutembelea sana, wajitahidi kwa sababu wale ni mashabiki ndakindaki. Unajua Coast watu wa kule wa Tanga wanaipenda timu yao sana yani. Sio hawana mapenzi na Simba, hawana mapenzi na Yanga, wao wanaipenda Coast.
Coast.
Yeah, kwa hiyo wanajali wachezaji wao, wanajitoa sana sana. Kucheza ile klabu yani kitu ambacho wewe unaweza kukikumbuka hata kama utakuja kuondoka. Ni vibe lao. Watu wa Coast na vibe la hatari.
Vise umegusia kwenye kuondoka. Umetoka Singida Big Stars umekuja Coastal Union. Mkataba wako kama ndo unamalizika msimu huu.
Amesema nani?
Sasa unafahamu mzee za chini zile wenyewe wanasema simu hazijaanza kuita bado Vise.
Sasa nani? Bado mchezaji wa Coast na mkataba wa Coast.
Simu hazijaanza kuita lakini au zinaita unazi kibichi tu.
Mimi mchezaji wa Coast.
Vise kuna zile unaweza kuwa mchezaji wa Coast, watu wakawa wanataka huduma yako, wanataka waje wanaili wafanye shughuli zao.
Bado na mkataba wa Coast. Mimi sipo Coast sasa hivi.
Upo Coast.
Yeah.
Kwa hiyo bado tukuache kuwa ni mchezaji wa Coast.
Mimi mchezaji wa Coast.
Na kama simu zikianza kuita mida hii unawaambiaje?
Taamua sasa hapo kama Mungu akijalia mkataba ukiisha ndio tutajua huko mbele.
Utajua hapo mbele.
Kwa sasa
Vise ya tatizo kubwa au limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wachezaji wa Tanzania ni kutokuwa na tunawaita wale wasimamizi, mawakala, mameneja na wale watu ambao wanawashika mkono wachezaji kwa maana ya kushughulika na mikataba yao, kushughulika na stahiki zao ambazo zinatokana na club.
yeah.
Imekuwa na changamoto kubwa sana. Vise, wewe unaye mtu ambaye anakusimamia katika shughuli zako za mpira?
Yeah. Unajua ni lazima uwe na mtu ambaye anakusimamia na kuongoza. Kwa hiyo mimi ninaye mtu ambaye ananiongoza. Yeah.
Yupo?
Bongo mawakala hamna, kuna watu wanatuongoza.
Kuna mtu ambaye anakusimamia tu. Na huyo unamsikiliza kila kitu au
Yeah, namsikiliza. Namsikiliza kama brother zangu ananishauri, fanya hivi, fanya hivi, jitume, kila kitu kitakuwa sawa kwenye kujituma. Yeah.
Vipi, yeye hajapokea simu bado kutoka kwa watu tofauti tofauti?
Mimi mchezaji wa Coast sijui yeye bado hajaniambia.
Hajakwambia, ila wewe bado ni mchezaji wa Coast Union.
Bado mchezaji wa Coast.
Vise, ukiachana na mpira, ni kitu gani kingine ambacho unapenda kufanya ukiwa nyumbani labda?
Kwa nyumbani. Fanya mambo yangu tu ya nje na mpira basi.
Uko peke yako? Uko peke yako?
Yeah, peke yangu.
Peke yako nyumbani?
Yeah.
Hauna mwenzio?
Sina.
Unamkataa mbele ya kamera kwa hiyo.
Nani?
Mwenzio.
Sina.
Kweli Vise?
Sina. Ndio Simesema wapi?
Una mwenzio? Mwenzio ni mwenzio nyumbani.
Mwenzangu nani?
Nyumbani unaishi na
Nani? Sina mtu naishi naye nyumbani, naishi peke yangu.
lakini yupo mtu ambaye anakuliwaza, anakupunguza mawazo labda ya mechi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yaani ndugu, jamaa, marafiki.
Penzi.
Ile sina jibu.
Hauna jibu. Bwana, shemeji popote ulipo, Visa amekukataa bwana. Anasema hana, yani hana jibu hilo. Kwa hiyo sijui labda mpo au labda kuna nani?
Sina jibu.
Hauna jibu.
Ila ajua mwenyewe.
Bwana, huyo ni Vise kutoka Mangush Coastal Union, wababe hawa tunaweza tukawaita hivyo, lakini vile vile tumepata kusikia story nyingi sana kutoka kwa Vise, story nyingi sana ambazo umezisikia, lakini yote kwa yote hao nadhani umeambua chochote kitu ambacho kutoka kwa Vise, lakini kutoka katika kipindi chetu cha Sports Interview nilikuwa naye Vise hapa katika kijua ambacho tumekabidhiwa hapa, wanapaita kwa Bozen Kigamboni, Dar es Salaam. Na uzao wako nilikuwa ni mimi hapa Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini unaweza kupita katika kurasa zetu mama kabisa ambazo zinatambulika kama Adventure247 Media. Vile vile unaweza kupita mjini YouTube napo kule kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile notification zote ambazo zinatokana na Adventure 247 TV, lakini usisahau kusubscribe, comment pamoja na kushare. Hiyo ni njia rahisi ambayo unaweza kuwakutanisha wanamichezo. Mimi na wanamichezo tuko sambamba hivi na tunakutana kila mara. Nyuma ya kamera ni Side pamoja na Witness Flavian, Malkia wa Kabumbu, ndio anahakikisha kwamba Mkemia leo nimetokezea vizuri kabisa na mwanangu hapa Vicent Aboubakar. Mpaka wakati mwingine kwenye sports interview nyingine, sina la ziada. Chao.